Bidhunubina, hii ni kwa madhambi yetu. Ikhwatal iman. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, imedhihirika uharibifu, uchafu, madhambi fil barri wal bahr, katika nchi kavu na baharini, na tutaongeza tuseme mpaka katika anga. Bima kasabat, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, zote hizo ni kwa zile ambazo wamezichuma mikono ya watu, mikono yangu na yako. Ukiangalia hapo peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia atamu tahiyya, yani kukamilisha kwa salamu, atasafuh ni kupeana mkono. Lakini hofu ilipoingia duniani leo watu wanaanza kusalimiana vipi? Mtu anasalimiana vipi? Kwa ishara. Hofu imeingia mpaka ndani ya ibada. Baadhi ya misikiti safu inaposimama unakuta mwingine ako kule, labda hii safu yetu ambayo inabeba watu 10 itabeba watu watatu. Mmoja anaambiwa kae huko, mmoja huko, mmoja huko, ili wasianguke. Hofu mpaka ndani ya ibada. Sasa tunakimbilia wapi? Sababu ya hofu kuingia duniani si mambo mengine, ni mimi na wewe, madhambi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard. Allah ametoa ahadi katika Suratu Nur aya ya 55 kwamba amewaahidi wale ambaye kwamba wameamini minkum, miongoni mwenu, wa amilu salihat, na wakatenda vitendo vyema, la yastakhlifannahum fil ard, atawapa utawala katika